Uchanjaji huu wa sasa kwa njia ya matone dhidi ya polio ni wa dharura kutokana na kugunduliwa kwa virusi vya polio katika sampuli za maji taka huko Gaza hivi karibuni, ikionyesha kuwa virusi hivyo vinaendelea kuzunguka katika mazingira na hivyo kuwaweka watoto katika hatari. Hakuna maambukizi mapya ya polio yaliyoripotiwa tangu mtoto mwenye umri wa miezi 10 alipopooza mwezi Agosti mwaka jana 2024, lakini sampuli za maji kutoka Deir al-Balah na Khan Yunis zilizokusanywa mwezi Disemba 2024 na Januari 2025 zinathibitisha ueneaji wa virusi vya polio, huku aina ya virusi vilivyogunduliwa vikihusiana kijenetiki na virusi vya polio vilivyogunduliwa katika ukanda wa Gaza mnamo Julai mwaka jana 2024. Dr. Richard Peeperkorn, mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO katika maeneo ya Palestina yanayokaliwa, anafafanua akisema,
We are here in the north of Gaza in Kamal Adwan.
Tuko hapa kaskazini mwa Gaza, hapa hospitali ya Kamal Adwan. Kampeni hii imeandaliwa na Wizara ya Afya ya Palestina, WHO, UNICEF, UNRWA na wadau wengine wenye malengo mawili makuu. Kwanza, kuzuia ueneaji wa virusi vya polio ndani ya Gaza, na pili, kuzuia kusambaa kwa virusi vya polio nje ya Gaza. Lengo ni kuwachanja zaidi ya watoto 590,000 kote Gaza katika kampeni itakayohudumu kwa siku 3 pamoja na siku 2 za nyongeza kwa wale waliokosa chanjo. Hili ni zoezi kubwa likihusisha zaidi ya timu 1650. Kati ya hizo timu 1250 ni za kuhamahama na vituo 420 vya kudumu.
420 fixed sites.
Katika hospitali hii ya Kamal Adwan, Gaza Kaskazini, Hana Halil Majid ambaye ni mchanjaji anaonekana akimwekea mdomoni matone ya chanjo mtoto mmoja wa kiume, na anaeleza kwamba hii ni kampeni ya tatu dhidi ya polio na wamekuta idadi kubwa ya familia hasa katika eneo la kaskazini wakija kuwachanja watoto wao.
هذه الحملة الثالثة.
Kundi lengwa la chanjo hii ni kuwachanja watoto kuanzia umri wa siku 1 hadi miaka 10. Anasema wameshuhudia mwitikio mkubwa kutoka kwa watu waliokuja kuwachanja watoto wao, na mwanzoni walidhani eneo hili litakuwa tupu, lakini wanamshukuru Mungu, idadi kubwa ya watu kutoka eneo la kaskazini wamekuja.
لكن الحمد لله في عدد كبير جاي في منطقة الشمال.
Miongoni mwa waliokuja ili watoto wao wachanjwe dhidi ya polio ni mama huyu aliyembeba mtoto wake wa kike ambaye punde amepatiwa chanjo.
اجيت اليوم على كمال عدوان عشان أعطي
Leo nimefika Kamal Adwan huku kaskazini ili binti yangu apate dozi ya tatu ya chanjo. Amepokea chanjo ya kwanza huko Khan Yunis na ya pili huko Deir al-Balah.
Bila shaka hii ni kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu dhidi ya polio.
الأطفال اللي هو مرض.